فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mwenye kufaulu ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu katika suratul Alaq, alam ya'lam bi anna Allah yara. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itazungumzia kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, kuchunga, kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona, anatuchunga, anafuatilia matendo yetu yote tunayoyatenda, yawe ya dhahiri au yaliyojificha. Ndio pale tukasoma aya hii ambayo iko katika suratul Alaq, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda au amara bittaqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Muhammad, mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na anautaka umma kwa ujumla ushangae na tendo la huyo mtu ambaye kwamba yanha 'abdan idha salla, anamkataza mja pale anaposwali, pale anapofanya ibada. Naye si mwingine huyu mtu anayezungumziwa hapa isipokuwa ni Abu Jahal, adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal alipewa taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali kwenye Al-Kaaba, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Al-Kaaba. Akasema, mnamwacha Muhammad anaabudu katika Al-Kaaba? Wallahi mimi nikimuona nitamkanyaga kichwa chake nimzamishe chini ya ardhi. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, mshangae huyo mtu ambaye anayemkataza mja kumwabudu Mola wake. Aliamua hivyo na alikwenda mpaka pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali, lakini hakuweza kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliona na alionekana anarudi nyuma, huku akizuia uso wake kwa mkono. Watu wakamuuliza, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Akasema, wallahi, kati yangu na Muhammad kulikuwa na moto mkubwa kabisa unawaka, sikuweza kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, yalikuwa makusudio mabaya, ilikuwa ni njama mbaya za kutaka kumzuia kiumbe wa Allah kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika haki, anaamrisha ucha Mungu, wewe unamzuia. Wewe ambaye araaita in kadhaba wa tawalla, wewe ambaye umepinga na kuikataa haki. Alam ya'lam anna Allah yara, hivi hajui kwamba Mwenyezi Mungu anamuona? Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hajui afahamu kwamba Allah anamuona? Naam, Allah yarana, Allah yarahu wa yarana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona yeye na anatuona sisi, anatuona wakati wote. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayejua yote yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini, anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatakaa watu wawili, ma yakunu min najwa thalathati, hawatakaa siri watu watatu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wanne wao, wala hatakaa siri watano isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wa sita wao. Wala hawatakuwa wachache wala wengi isipokuwa Allah atakuwa pamoja nao popote watakapokuwa. Wa huwa ma'akum aina ma takunu, popote mnapokuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Lakini upamoja huu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaelewa yale ambayo wanayowafanya waja wake popote pale walipo, yupo pamoja nasi popote pale tulipo. Ukiwa nyumbani, Allah yuko pamoja nawe. Ukiwa ofisini, Allah yuko pamoja nawe. Ukiwa sokoni, sehemu yako ya biashara, Allah yuko pamoja nawe. Ukiwa safarini, unasafiri, Allah yuko pamoja nawe. Aina ma takunu. Kwa hiyo chunga yale matendo unayoyatenda, usidhani kwamba uko peke yako, Allah yuko pamoja nawe. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, lolote unalotamka linahifadhiwa na kuandikwa. Thumma yunabbiukum thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha siku ya Kiyama mja atakuja kuambiwa kile alichokitenda ametenda nini. Ndugu zangu katika imani, kisatain maajariya wa abd mu'minain, visa viwili vya watumwa wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, vinatupa fundisho kubwa la kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jaria, mtumwa huyu wa kike katika mji wa Madina, mlezi wake anamwambia wakati wa usiku, katikati ya usiku, anamwambia ya binta qumi Wamdhuki labana bilma, ewe binti, amka, amka sasa, wakati wa usiku umefika, fanya shughuli ya kuchanganya maziwa na maji. Walikuwa wanafanya biashara ya maziwa, lakini alikuwa anataka kufanya hadaa na ghishi kwa kuchanganya maziwa na maji, na hilo jambo lilikuwa limeenea wakati huo mpaka ikapelekea kiongozi wa Waislamu Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu alikataza hilo, na wakati hilo amelikataza yeye mwenyewe Umar ibn Khattab akiwa anatembea usiku, akafika kwenye nyumba hii ya huyu binti, ya huyu bibi, akimwamrisha huyu binti ambaye ni mtumwa achanganye sasa maziwa na maji wakati wa usiku ili wapate faida kubwa. Binti akasema, sifanyi hivi. Hivi hujasikia tangazo limetoka kutoka kwa kiongozi wa Waislamu kwamba msichanganye maziwa na maji, jambo hilo ni haramu? Akasema kiongozi wa Waislamu, kwa maana Umar, ndio Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia fa aina Umar, fa aina Umar, Umar yuko wapi hapa? Huu usiku wa manane nipo mimi na wewe tu, Umar yuko wapi hapa? Binti yule akasema maneno ya uchamungu, maneno ya hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema idha kana rabbu Umar la yarana, idha kana Umar la yarana, fa rabbu Umar yarana, idha kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana, fa rabbu Umar yarana. Ewe mama we, kama Umar yatuoni, basi Mola wake anatuona. Tumogope Mola wa Umar, tusimwogope Umar, isipokuwa tumogope Mola wa Umar. Tunapofanya jambo hili, anayelichukia jambo hili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ni mwakilishi tu wa Allah katika hii ardhi, ametukumbusha jambo hilo na wala si yeye ya umma ema. Naam, jaria ni mtumwa, lakini ana hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amri ya bwana wake huyu au bibi yake huyu ambaye ndiye bosi wake, akamwambia la, siwezi kufanya hivi. Anafanya hayo, anayasema hayo Umar akiyasikia. Ndugu zangu katika imani, mtumwa wa pili wa kiume, mchunga mbuzi, akiwa jangwani, huko jangwani alikuwapo pia mtoto wa Amiri Mu'minin Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar ibn Khattab, akiwa na wenzake wakiwa wametandika, wameweka sehemu kambi kwa ajili ya chakula. Wakiwa wanakula, akapita mchungaji kwa mbali. Alivyowaona yule mchungaji akawasalimia, salamu alaykum wa rahmatullah. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu akamwita, akamwambia, njoo kaa ule na sisi. Yule mtumwa akasema, hapana, mimi nimefunga. Akamwambia, umefunga jangwani huku tena funga ya sunna, jua kali lote hili? Akamwambia, ndiyo, nimefunga, maana siku ni chache nakimbizana nazo, angalau niweze kutengeneza mema ambayo atanisaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno anayasema mtumwa, anamwambia Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sawa. Sasa Abdullah ibn Umar akataka amjaribu imani yake, akamwambia hebu tuuzie mbuzi mmoja tuweze kuchoma hapa tule. Akamwambia hapana, mbuzi sio wangu, mwenyewe hayupo hapa, siwezi kukuuzia isipokuwa kwa idhini ya mwenyewe. Akamwambia kama ukiuza wakati hayupo, alafu ukikutana naye unamwambia nilivamiwa na mbwa mwitu wakala, kwani itakuwa shida gani?
Hayupo. Akamwambia wakati huo yule mtumwa, yale maneno yaliyomchukiza, akawa anaondoka hali ya kuwa anasema fa aina Allah, fa aina Allah, fa aina Allah. Sasa Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Hali ya kuwa anaondoka. Abdullah ibn Umar akaathirika sana na yale maneno, pamoja na kwamba yeye alikuwa anamjaribu, lakini akajikuta naye anarejea yale maneno, fa aina Allah, fa aina Allah, fa aina Allah. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu yuko wapi? Naam, swala la kujiuliza aina Allahu fi hayatina, Mwenyezi Mungu yuko wapi katika maisha yetu? Allah tumemweka wapi? Allah yuko wapi katika biashara zetu? Allah yuko wapi katika familia zetu? Allah yuko wapi katika uongozi wetu na utawala wetu? Allah yuko wapi tunapokuwa siri? Allah yuko wapi subhanahu wa ta'ala? Tumempa nafasi yake Allah? Je, tuna hofu naye wakati wowote ule? Ndugu zangu katika imani, katika wakati mbaya ni pale mtu anapokuwa peke yake, anapokuwa siri, na hivyo inapelekea baadhi yetu kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo anapokuwa siri peke yake, au wanapokuwa watu wamekaa siri. Mtu anaweza akafanya maasi kwa vile yuko peke yake, akachukua simu akawa anashuhudia au anaangalia mambo yasiyofaa, kwa vile tu haoni na mtu yoyote. Wanaweza watu wakakaa wawili peke yao wakapanga njama mbaya, jambo baya, kwa vile wanahisi kwamba wako peke yao. La, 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 Allah yuko pamoja nao, Allah anawaona, Allah anawasikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Thauban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la a'lamanna aqwaman min ummati yatuna yawma al-qiyamati bihasanat amthali jibali tihamati bidan. Mtume anasema kwamba hakika nawajua watu katika umma wangu. Anaposema nawajua, manake ameoneshwa na anafahamu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuonesha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam matukio ya siku ya Kiyama na jinsi watu watakavyolipwa siku ya Kiyama, mpaka mtume anashangaa, wengine alikuwa anawafahamu kuwa ni wema, mbona wanaingia katika matatizo siku ya Kiyama? Sasa anasema nawajua watu katika umma wangu, hao watu wanakuja siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hazina kubwa ya matendo mema, mfano wa milima ya Tihama. Jinsi alivyokuwa mengi matendo hayo na jinsi alivyokuwa mazuri matendo hayo. Milima hii aliitolea mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa anazungumza nao walikuwa wanaijua milima ya Tihama, ipo katika mpaka wa Saudi Arabia na Yemen, milima mashuhuri ambayo imejipanga kama vile alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlima wa Uhud, kwa vile watu wengi wanaofahamu mlima wa Uhud. Sasa matendo yao ni mema, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya matendo fayaj'aluha Allahu haba'an manthura, yaj'aluha Allahu haba'an manthura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kuwa ni vumbi na utimka, kwa maana hayana faida yoyote, hayatawasaidia chochote. Kama vile alivyozungumza matendo ya kafiri kwamba anafanya matendo mema, atarudi mbele ya Allah siku ya Kiyama, mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajenga hospitali, kasaidia wanyonge, mayatima, wajane, kafanya hili, kafanya hili na hili, mema mengi, na hata anaweza akajenga msikiti, lakini mwisho wa siku laisa minal mu'minin, hana imani, sio muumini, hakuwa na sifa ya kulipwa. Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amali Faja'alnahu haba'an manthura, tukayakusudia yale matendo yao waliyotenda mema, tukayageuza kuwa vumbi linalotimka, hayana faida yote kwao. Watalipwa duniani kwa kushukuriwa na kusifiwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu, kwa kukosa sharti la kulipwa matendo mema. Sasa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa matendo yao hayo mema mazuri yatafutwa kabisa, hayatakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba alipokea hadithi anaitwa Thauban, akamwambia ya Rasulullah, sifhum lana jallihim lana hatta la nakuna minhum wa nahnu la na'lam, ewe mjumbe wa Allah, hebu tupe sifa zao hao watu ni kina nani hao, tuwekee wazi ni kina nani hao, ili tusiwe mfano wao hali ya kuwa sisi hatujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama innahum minkum min ikhwanina wa min jildatina, ama hao ni sisi wenyewe ndugu zetu, lakini walikuwa idha takhallau bimaharimillahi, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, lakini walikuwa wakikaa siri wanafanya mambo ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha sana kwamba mtu anafanya mema lakini siku ya Kiyama anakuta kwamba hana kitu, kwa sababu alikuwa akiyafanya mema dhahiri ya watu, lakini akiwa pembeni anakuwa ni mtu mwovu. Mmoja ya wanazuoni wakubwa anaitwa Ibn Hajar al-Haytami amesema kwamba yoyote yule anayejionyesha mwema mbele za watu kisha akiwa siri peke yake anakuwa mwovu, hata kama akifanya matendo madogo, hata akifanya dhambi ndogo ndogo, basi hiyo dhambi ni kubwa. Na ametoa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakuja na mema yote yatafutwa wala hayatazingatiwa. Ndugu yangu katika imani, ayuha tujar, wafanye biashara, ittaqullah fi bai'ikum wa shiraikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika kununua kwenu na kuuza kwenu. Moja ya maeneo makubwa yenye matatizo, watu hawaogopi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwenye biashara. Kuna shida sana, hasa zama hizi ambazo hakuna imani, watu hawana imani. Ukifanya mchezo umeingia kwenye hasara, kwa sababu utabambikiwa, utaletewa bidhaa sio, utauziwa bidhaa yenye sifa isiyokuwa sifa yake. Utaambiwa hii OG original, kumbe ni feki. Utaambiwa hii number 1, kumbe number 5, sio number 1. Mwisho yule aliyenunua amepata hasara, lakini aliyeuza pia amepata hasara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita sokoni, akapenda kukagua chakula, akaingiza mkono wake kwenye lundo la chakula, unga ambao ulikuwa ni unga. Alipotoa mkono ukawa umeloa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza muuzaji, ma hadha ya sahiba taam, hiki ni nini ewe muuzaji wa chakula hiki ni nini? Yule bwana kwa huruma na kwa unyonge akasema, asabatuhu samau ya Rasulullah, mvua imenyesha kaloa kidogo ya Rasulullah, meloa mvua tu hiyo, sio shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala ja'altahu fawqa at'ami kay yarahu an-nas, kwa nini sasa hii iliyoloa, hichi chakula kilicholoa usikiweke juu ili watu wakione? Ananunua hali ya kuwa analipia kwamba hiki kimeloa, na kwa vile vingine ataenda kutia maji, hakuna shida. Kwa nini usifanye hivyo? Hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yake mashuhuri, man khashana falaisa minna, yoyote yule ambaye Atakayetuhadaa basi huyo si katika sisi. Wangapi wanawahadaa? Wangapi katika wafanyabiashara wanawafunika watu, wanawafanyia ghishi watu, mpaka mtu anafika maskini ya Mungu analalamika, mlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika dhahabat albaraka, kwa sababu hiyo hakuna baraka katika biashara zetu, katika miamala yetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wafanya biashara wauzianaji wawili, mnunuzi na muuzaji, wana khiari ya kukubaliana kuuziana au kutokubaliana, baada ya kuwa wameona bidhaa, kila mmoja wao na amefahamu mnunuzi bei na amefahamu sifa ya kile anachokinunua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in bayyana wa sadaqa, kama watabainisha na kwa kweli, burika lahuma fi bai'ihima, watapata baraka katika biashara yao. Kuwa mkweli, kuwa mkweli katika kila unachokitenda, kuwa mkweli katika biashara yako. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako ambao wanaongopa kwa maslahi ya kidunia, apate hadhi fulani, apate cheo fulani, anaongopa. Naam, madhiri anataka nini? Anaitaka dunia, anataka mali, anataka cheo, anataka sifa. Anaongopa, anaandika lisilokuwa sahihi, akidhani kwamba Allah hamuoni. Alam ya'lam anna Allaha yara, hivi hajui kwamba Mwenyezi Mungu anamuona? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia waovu katika biashara, wailul lilmutaffifin, akasema hao wataadhibiwa, wataingizwa kwenye moto unaoitwa waili, wale ambao wao wanapenda kupata kikamilifu, lakini wao wakiuza wanawapunja watu. Allah akasema, ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi hawafikiri kwamba wao watakuja kufufuliwa siku ya Kiyama, wakasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuhesabiwa kile ambacho walichokitenda hapa duniani. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika siri na tukiwa katika wazi, wakati wote tuwe wenye kuacha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi hujui kwamba Mwenyezi Mungu anaona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-ikhwatu wal-muslimun, usikum mujaddadan bitaqwallah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, malizia hotuba yetu hii ya leo kwa kisa cha watu wema waliotangulia, jinsi walivyokuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi walivyokuwa wanaogopa maasi, kwa sababu walikuwa wanajua mwisho wake ni mbaya. Imraa Al-Ghamidi, mwanamke wa kabila la Ghamid, mashuhuri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya zinaa. Baada ya kuzini, moja kwa moja akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inni zanaitu wa uridu an tutahhirani, ewe mjumbe wa Allah, mimi nimekuja kwako kwa sababu nimezini. Nakuja kujitangaza moja kwa moja kwako, nimezini, nimefanya maasi makubwa haya, dhambi kubwa hii, nataka unisafishe ya Rasulullah. Na kusafishwa manake atekelezewe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji, hebu nenda nyumbani kwanza, hebu nenda nyumbani, nenda kwanza nyumbani. Akarejea nyumbani. Siku ya pili akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja, nimezini, nataka unisafishe. Mtume akamwambia, rudi nyumbani. Akaja siku ya tatu akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimezini, tena hapa nilipo nina mimba. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, sasa nenda kaitunze mimba yako mpaka ujifungue. Yule mwanamke akaenda akakaa akajifungua, akaja na kitoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nimekuja sasa, bado nia yangu ni ile ile, nataka unisafishe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu nenda kamnyonyeshe mpaka ifike miaka miwili aache ziwa. Akaenda akakaa miaka miwili. Bado yule mwanamke akaja baada ya miaka miwili akiwa amekibeba kitoto kikiwa kimeshika mkate kinatafuna, kinakula mkate. Mtume akamwona, akamwambia, nimekuja sasa ya Rasulullah, tahiri, nisafishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna kupindisha kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, hakuna huruma. Likishafika swala kwenye mahakama ya kadhi, likishafika swala kwa kadhi na linahusu Allah subhanahu wa ta'ala, lihusu kiumbe, basi halina mjadala. Akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam achimbiwe shimo, afukiwe mpaka kifuani hapa, alafu apigwe mawe, apigwe mawe. Akawa anapigwa mawe. Kabla hapo mtoto alimkabidhi kwa mmoja wa Waislamu kwamba huyu tamhudumia kila kitu. Ndugu zangu katika imani, akapigwa mawe. Wakati anapigwa mawe ikaruka damu, ikamgusa mmoja wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatukana, kamuona huyu akamtusi tusi baya kwamba ni mwovu huyu, mpaka damu yake imenigusa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwangu, laqad tabati tawbatan, hakika huyu mtu, huyu bibi huyu ametubu toba ambayo kama angetubu sahibu maksin, yule mtu anayefanya dhulma, kuchukua mali za watu kwa nguvu, watu wengi wanamdai, ingewatosha. Katika riwaya nyingine imekuja kwamba kama ingegaiwa kwa waovu wote wa Madina, toba hiyo ingewatosha. Naam, alifanya maovu peke yake, hakuna aliyejua, hakuna aliyejua, lakini akahisi hapana, alifanya ovu na Allah anajua. Hivyo akaenda kutaka kutakaswa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah kwa hakika, tumche Allah. Siku hizi kuna maovu mengi tunayafanya, hasa katika ulimwengu ambao umefunguka. Dunia ipo katika kiganja chetu, mtu anafanya alitakalo, anabadili alitakalo, anasema alitakalo, anatuma alitakalo bila kujali kwamba hili ni ovu na analichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhisi Allah anatuona, alam ya'lam bi anna Allah yara. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da' ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ya hayyu ya qayyum rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. اللهم ارض عن الصحابة صحابة رسول الله أجمعين يا حي يا قيوم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،